Naitwa Ernest Singano. Kubwa zaidi tunaendelea kuyamulika yale yote ya kimichezo ambayo anachukua nafasi kwa hivi sasa nipo na mchambuzi hapa Alex Ngereza. Kubwa zaidi tukiwa tunayatazama yale yote kama tulivyozungumzia awali, kikiwa ni kipindi cha usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Simba wao kuna baadhi ya majina wanahusishwa, lakini jina la Feisal limekuwa pia likihusishwa mara kadhaa kujiunga na miamba hiyo ya wekundu hao. Karibu sana tuzungumze na Ngereza. Ngereza, upo vizuri?
Yeah, of course niko vizuri, nashukuru Mungu kwa kweli. Hamna changamoto.
Mambo yanasonga vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Na uchambuzi unaenda.
Kama kawaida. Hamna tatizo. Tunashukuru.
Bana, likiwa ni dirisha la usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezaji Feisal Salum amekuwa akichukua nafasi sana, na mimi na wewe tumekuwa tukizungumza mara kadhaa sana kuhusiana na huyu mchezaji. Tumeona Zaka za Kazi juzi ameibuka na kuzungumza kuhusiana na vipengele ambavyo vipo iwapo mchezaji huyo watamuuza basi Young Africans wanahitajika kupata bilioni 1. Hiyo ni kauli ya Zaka za Kazi. Awali Zaka za Kazi alikataa akasema ya kwamba hakuna iko kipengele lakini leo hii tunaona anaibuka na kuzungumzia kwamba wanatakiwa kuwalipa Young Africans bilioni 1. Alex, nikasema nikutafute kuhusiana na hili swala la Feisal Salum, huenda nitapata details nzuri sana kuhusiana na huyu mchezaji na kauli ambayo amezungumzia Zaka za Kazi.
Unajua Zaka anazungumza kilichopo kwenye mikataba kwa sababu yeye ni afisa wa klabu ya Azam FC. Kwamba inawezekana kweli kwenye mkataba kuna makubaliano kwamba kama Feisal atauzwa kwenda timu yote ya ndani ya Tanzania, itabidi Yanga apewe bilioni 1. Lakini kwa taarifa ambazo mimi nilikuwa nazo ni kwamba hiyo ipo kwenye mkataba, lakini kama Feisal atauzwa kwenda nje, Yanga watatakiwa kupata asilimia 25. Hivyo ni vitu ambavyo vipo kwenye mkataba wa Feisal Salum. Lakini tofautisha vitu viwili, kuna mchezaji kuuzwa na kuvunja mkataba ni vitu viwili tofauti. Mchezaji akivunja mkataba, maana yake vipengele vyote vinakufa automatic. Vyote vinakufa. Havi consider tena kwa sababu mchezaji kavunja mkataba. Ila Azam ikimuuza Feisal ndio itakuwa imefanyaje? Inatakiwa kutekeleza hivyo vipengele vya kwenye mkataba. Sasa issue ya Simba na Fei sio issue ya Simba kumnunua kutoka Azam FC. Ni issue ya Fei kuvunja mkataba wake na Azam FC kwa kutekeleza.
Naomba waeleweshe hapa watu Ngereza ili waweze kuelewa kwamba
issue iliyopo hapa kwa Feisal ni kwamba Feisal hauzwi na Azam. Feisal ananunua sehemu ya mkataba wake, maana yake anavunja mkataba wake na Azam FC. Kwa hiyo kwa sababu ananunua mkataba wake na Azam FC, maana hivyo vipengele vyote vinakufa automatically. Kwa sababu anatumia kipengele kimoja tu cha buy out clause. Ananunua mkataba wake, anaondoka kwenye kile kiwango ambacho kimewekwa. Kwa hiyo hivyo vipengele vipo kwa wachezaji wengi. Wengi tu vipo, lakini havitekelezwi mara nyingi kwa sababu hao wachezaji wakitaka kuondoka wananunuaga sehemu ya mikataba yao ili kuepuka hizo changamoto za hapa na pale, ili aweze kucheza kwenye timu ambayo anaitaka. Ndio maana sometimes zipo timu zinaweza kabisa vipengele kwamba kwa mfano labda Simba na ina Jean Charles Ahoua, anaweza akasema tunamuuza Jean Charles Ahoua labda kwenda JS Kabylie mfano. Lakini JS Kabylie haitaruhusiwa kumuuza tena huyo mchezaji kurudi kwenye ardhi ya Tanzania. Sasa nafika time labda mchezaji anataka kurudi Tanzania, lakini kwa sababu kuna hicho kipengele cha mkataba ambacho JS Kabylie kinawalimit wao kumuuza mchezaji ndani ya kuto kumuuza mchezaji ndani ya Tanzania, na yeye anataka kurudi kucheza Tanzania, anachokifanya ni kulipa pesa iliyobakia kwenye mkataba wake. Maana yake ananunua mkataba wake, anakuwa free agent. Akiwa free agent anaweza kusaini timu yoyote ambayo yeye mwenyewe anaitaka. Maana yake hawezi kuhama kwa ule mkataba. Ndicho ambacho kinafanyika kwa Feisal Salum. Ndio vipengele vipo, lakini Feisal ananunua mkataba wake uliobakia ndani ya Azam FC. Kama ambavyo Dube alifanya kwamba naye ananunua sehemu ya mkataba wake uliobakia, akitoka hapo anaenda kujiunga na timu ambayo yeye anafanyaje? Anaitaka. Kwa hiyo wala hivyo vitu havitakiwi kuwapa watu pressure. Ni swala tu la sheria na kuelewa kwamba nini ambacho kinatakiwa kufanyika. So Feisal hivyo vipengele anavyo, lakini haviwezi kumzuia kwa sababu yeye ananunua sehemu ya mkataba wake iliyobaki. Akishainunua anaondoka zake. Amewahi kufanya hivyo Prince Dube akanunua sehemu ya mkataba wake uliobaki akaondoka. Israel Patrick Mwenda anaondoka Simba kwenda Singida, alinunua sehemu ya mkataba wake akaenda zake Singida, baadaye akatoka Singida akaenda Young Africans. Ni vitu ambavyo vinafanyika mara nyingi, lakini vyote hivyo vipengele vinakuwepo, lakini hakuna kipengele ambacho kinambanaga mchezaji kwenye kununua mkataba wake. Kwamba ukinunua mkataba wako ukiwa free agents hutaki kucheza Tanzania, hiyo haipo. Hiyo inakuwepo baina ya mauzo kati ya timu mbili. Lakini mauzo yasipohusika ndani yake, maanake yule mchezaji Anatakiwa kuondoka na kujua taratibu zake zingine. Ndio mambo yalivyo.
Dili sasa la Feisal lenyewe, kwa sababu ukimsikiliza Zaka anaonyesha kama ile dili lina ugumu sana ndani yake.
Sasa wewe achana na Zaka. Sasa kwani viongozi wetu tunawajuaga wa mpira? Achana na Zaka. Yes, kaongea kama kiongozi.
Yaani kwa namna ambavyo unamtazama anaonekana ile dili ni gumu sana.
Wewe hakuna dili gumu kwenye mpira wa miguu. Wewe unaona wapi dili gumu? Kama Neymar aliweza kuhama kutoka Barcelona kwenda PSG, itashindikana kwa wachezaji kama Fei?
Na kama Mbappe alihama PSG kwenda Real Madrid.
Sasa hivyo achana navyo. Hivyo ni watu wanasema. Yaani kiongozi anaweza kuzungumza kile ambacho yeye anakiona kwake kiko right. Lakini yeye pia anazungumza kwa sababu ya kulinda misingi ya taasisi, kwamba taasisi isionekane kama imeonewa kwa namna moja ama nyingine. Lakini nyuma ya hapo yeye anajua nini ambacho anakifanya. Kwani mara ngapi viongozi wanakanusha na bado mchezaji anasajiliwa? Kwa mfano wiki iliyopita afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza alisema hawako tayari hawatamuuza Jonathan Sowah, lakini hakuna timu yenye uwezo wa kumnunua Jonathan Sowah. Mwisho wa siku haikuchukua hata siku tano, timu yake hiyo hiyo ambayo anasema haiwezi kumuuza Jonathan Sowah ndio imetangaza kumwachia mchezaji kwenda Simba tena bure. Sasa una wewe, kwa hiyo hivyo ni vitu vinatokeaga tu kwa viongozi mbalimbali wa mpira wetu. Cha msingi tusikilize tu kile ambacho wanakiongea na kukiheshimu. Lakini mwisho wa siku wachezaji wanasaini mikataba. Na mikataba sio mikataba ile ya kucheza maisha. Ni mikataba pia ambayo inavunjika, na huwa zinawekwa thamani za kuvunja mikataba ambazo zinapaswa kuendana na value ya mchezaji. Kisheria iko hivyo. Kwa hiyo pia Feisal amewekewa value fulani kwenye mkataba wake, atanunua sehemu ya mkataba wake na ataondoka na maisha mengine yataendelea.
Kama alivyozungumza Ngereza, Feisal amewekewa namna ambavyo value ya mkataba wake. Kilichobaki ni Feisal kwenda kuvunja mkataba yeye na baina ya Azam FC. Tueleze sasa Ngereza, dili la Feisal kwa namna ambavyo mahala pamefikia. Je, ni kweli Feisal amesaini mkataba na Simba? Je, ni kweli Feisal atacheza Simba msimu huu?
Na vile swala ambalo liko wazi, Feisal atacheza Simba msimu unaokuja. Unless itokee tu, sijui itatokea kitu gani, lakini msimu unaokuja Feisal atakuwa mchezaji wa Simba. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakiamini. Mambo mengine kwenye transfer yanaweza kutokea kama ambavyo imewahi kutokea kwa wachezaji wengi. Unakuta mchezaji dakika za mwisho anatakiwa kusajili timu fulani, lakini dakika za jioni jioni anatokea mtu anafanya negotiation, anamaliza. Kwa mfano hata Caicedo alitakiwa kwenda Liverpool na kila kitu kilikuwa kimeshaenda sawa. Chelsea wakaingia katikati hapo pap, ndani ya dakika kadhaa wamebadilisha dili, Caicedo ameenda Chelsea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia huwa vinatokea kwenye mpira wa miguu. Lakini mpaka sasa ninachojua mimi ni kwamba Feisal tayari alishasaini mkataba na klabu ya Simba na anasubiri kutambulishwa kama mchezaji wa Simba.
Naomba urudie hii kwamba anasubiri
Kutambulishwa kama mchezaji wa Simba baada ya mashindano ya CHAN kumalizika.
baada ya mashindano ya CHAN kutamatisha, Feisal atatambulishwa katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii si kauli yangu bali ni kauli ya Alex Ngereza. Wasije wakaninukuu vibaya bwana kwamba mimi ndo nimetamka Ngereza.
Hamna shida, lakini hicho ndio cha nafikiri mtu si amesikia.
Tuangalie sasa kwa namna ambavyo usajili wa Simba unafanyika. Tayari mashine kutoka Mamelodi Sundowns Rushine ameshatambulishwa katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba.
Of course Rushine De Reuck ni mmoja wa mabeki wazuri sana, ni ball player mzuri sana, ana uwezo mzuri wa kudribble mpira, ana uwezo mzuri wa kupiga pass, control yake ni nzuri sana. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana kwenye kucheza mipira ya juu, ni mchezaji mzuri sana kwenye kufanya tackling. Ni aina ya wachezaji fulani wa kisasa ambao siku hizi timu nyingi zinapenda mabeki wa aina ile. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuja kuongeza kitu kikubwa sana ndani ya klabu ya Simba. Wasiwasi wangu ni majeraha ambao amekuwa akikutana nao mara kwa mara. Hiyo ni changamoto ambayo inaweza kumsumbua kwa namna moja ama nyingine, lakini so far kwa kile ambacho tayari ameshakifanya mpaka hivi sasa kwenye klabu hii ya kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns wakati ule na sana anajiunga na klabu ya Simba, kuna kitu anaweza kuja kukiongeza ndani ya Simba kama majeraha hayatakuwa yanamsumbua mara kwa mara. Lakini ni mmoja ya wachezaji wazuri sana ambao naamini kwamba kwa uwezo alionao tunaweza kwenda kushuhudia moja ya vipaji vikubwa sana kwenye ligi yetu, kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao ni wa daraja la juu sana. Mtu anaweza kujiuliza sasa kwa nini tunasema ni mchezaji wa daraja la juu lakini kwenye kikosi cha Mamelodi alikuwa hapati nafasi kwenye huu msimu uliopita. Kumbuka ni mchezaji ambaye alisajiliwa wakati Mamelodi Sundowns iko chini ya Rulani Mokwena na alifanya vizuri sana kwa miaka yake mitatu ya kwanza ndani ya Mamelodi Sundowns. Lakini alivyokuja kocha mpya Kocha ambaye yuko sasa ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns. Baada ya kuja kidogo akawa hajamtumia sana, ndo baadaye ikabidi wamtoe kwa mkopo kwenda Israel kule, ndo anakuja kurejea. Lakini mchezaji ambaye amecheza kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns ukimleta kwenye kikosi cha Simba lazima acheze vizuri sana, kwa sababu Mamelodi Sundowns ni timu ambayo inasajili wachezaji ambao ni daraja A kwenye mpira wa Afrika. Lakini Simba ni ile timu ambayo inasajili wachezaji wa daraja B, C kushuka chini kwenye bara la Afrika. So kwa mchezaji wa aina ile kuja Tanzania kwetu ni jambo la kwanza kubwa sana. Kwa ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa sana na naamini kwamba ana uwezo wa kuisaidia klabu ya Simba kwa kiasi kikubwa sana. Yes, na ni aina ya wachezaji ambao pia tunatamani kuwa nao kwenye ligi yetu, kuwa na wachezaji wa madaraja makubwa kama wale na wachezaji ambao pia wanaweza kutupush zaidi kwenye hizi timu zetu na kutengeneza awareness pia kwa wachezaji wetu, lakini pia kuongeza exposure kwenye ligi yetu na kuifanya pia ligi yetu iweze kutazamwa zaidi, kwa sababu tumekuwa na uwezo wa kuchukua wachezaji pia kutoka South Africa. Manake hata watu wengi wa South Africa watakuwa na ule uwezo wa kutazama ligi yetu kwa karibu zaidi. Kwa hiyo pia itatusaidia kujiweka karibu na masoko mengine. Kwa hiyo kibiashara tunaenda, itatusaidia, lakini pia kwenye uwezo wa performance Rushine De Reuck naamini ataenda kuisaidia klabu ya Simba kwa kiasi kikubwa sana.
Tunamzungumzia beki bora wa msimu wa 2021 ligi ya PSL. Watu wakaenda mbali sana wakasema huenda akifanya vizuri atawazidi hata mabeki ambao wapo katika ligi yetu kuu ya Tanzania bara. Kwa namna ambavyo umemulika Alex Ngereza, mabeki wa ligi kuu ambao tunao hivi sasa kina Jobu, kina Baka na wengineo wengi.
Unajua yani De Reuck kuwafunika mabeki wengine ni kitu ambacho kinawezekana, lakini pia ni kitu ambacho kinaweza pia kisiwezekane kutokana na namna ambavyo wachezaji wengine watakuwa wamejiandaa na msimu. Unajua mchezaji anaweza kuwa mzuri lakini timu ikawa imemwangusha. Wachezaji ambao wana uwezo wa kuja na pengine kuwafunika kama ambavyo umeuliza swali, lakini pia akashindwa pia kuwafunika akawa kwenye uwezo wa kawaida. Ni kitu ambacho kinawezekana. So issue ni preparation ya msimu, kwamba yeye atakuwa amejiandaa vipi, lakini commitment yake na wachezaji wenzake itakuwa kubwa kwa kiasi gani, kwa sababu unaweza kumtabiria mchezaji mambo makubwa, lakini mwisho wa siku akashindwa kufanya mambo makubwa yenyewe. Sasa kama atashindwa kufanya mambo makubwa means kuna vitu huwezi kumsemea tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo ataamua kwamba nicheze vipi niweze kuwin soko la Tanzania na niweze kufanya vizuri. So ni mambo ya kusubiri na kuona, lakini De Reuck ni mmoja wa wachezaji wazuri sana ambao naamini kwamba wanaweza kuja kuongeza kitu ndani ya ligi yetu.
Simba tayari wameelekea nchini Misri, Ngereza. Ni wazi wanaenda kujiandaa vyema kurudisha kisasi, naweza nikasema kauli hiyo, kwa kukosa ubingwa mara nne. Wameenda kujiandaa sasa kuja katika mashindano ya ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Yeah, of course kwenda kucheza nje ni kitu ambacho kila mtu ana yani kufanya vizuri by the way ni kitu ambacho kila mtu anakipenda. Simba wameenda kuweka kambi nje. Kila timu inatamani kwenda kuweka kambi nje. Yaani hakuna timu ambayo inatamani kuweka kambi ndani, lakini kiwango cha fedha ndicho ambacho kinasumbua watu wengi. So kwa Simba kwenda kuweka kambi nje itawasaidia kwanza kutengeneza hali ya kujiamini zaidi kwa sababu ya utulivu ambao watakutana nao kule, lakini pia hiyo itawasaidia kuboresha zaidi viwango vyao kwa wale wachezaji ambao hawakuanza msimu vizuri, lakini pia mwalimu anapata nafasi ya kurekebisha makosa ambayo alikuwepo. Kuhusu kufanya vizuri sasa kwa msimu unaokuja ni swala ambalo litategemea na maandalizi ambayo watayafanya, kwa sababu kwenda kufanya maandalizi nje na kufanikiwa ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano, msimu uliopita Azam iliweka kambi, ilianzia Zanzibar, ikatoka Zanzibar ikaenda Tunisia nadhani ilikuwa bila shaka ilikuwa Tunisia. Wakaweka kambi kule, wakakaa, kama sio Tunisia ilikuwa ni Morocco. Tuliwasifu sana kwamba alikuwa na pre-season bora, lakini mwisho wa siku kwenye msimu hawakufanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kwamba unaweza kuwa na pre-season nzuri lakini ukashindwa kuonesha uwezo mzuri kwenye msimu wa mashindano. Kwa hiyo vyote ni vitu vya kusubiri na kuona nini ambacho Simba wataenda kukivuna kule Misri, lakini pia wakati huu ni wakati ambao pia wanaweza kupata hata mechi za kirafiki, wakacheza mechi kadhaa za kirafiki. Lakini pia Simba kuweka kambi nje ni vitu ambavyo huwa mara nyingi wamekuwa wakivifanya. Simba wamewahi kwenda kuweka kambi Uturuki, wameweka kambi ndani hata Morocco, wameweka kambi Egypt. Kwa hiyo ni sehemu ambazo wamewahi kufika mara nyingi. Kwa hiyo ngoja tuone tu awamu hii watakuja na kitu gani, lakini awamu hii watu wanaisubiri sana Simba kwa sababu ni timu ambayo imepoteza ubingwa miaka 4 mfululizo. So unahitaji sasa kuona Wakiwa na wakifanya vizuri zaidi kwa ajili ya kutengeneza ubora zaidi wa timu kwa msimu unaokuja ili kupambana na timu kama Young Africans na timu zingine ambazo zinashiriki kwenye ligi kuu. Kumbe kama atakuwa na pre-season bora, manake itawasaidia wao kwenda kufanya vizuri zaidi na kupata matokeo ambayo ni mazuri zaidi.
Bana, tumezungumza mambo mengi sana kimichezo, mtazamaji wa Cawabe Media, natumai mtazama Ngereza na tumemwelewa kwa namna ambavyo uchambuzi kuhusiana na Feisal Salum, lakini pia kuhusiana na Simba kiujumla. Ngereza, Simba huenda ikawa kwenye kinyang'anyiro kikubwa sana kwenye mbio za ubingwa kwa namna ambavyo kumweka juu ama juu pale. Tunaanza na Young Africans, bingwa mtetezi.
Kwa maana kutabiri top 4. Sijui top 4 itakuwaje, nadhani mpaka tuone hata mechi tatu nne za kirafiki.
Kwa sasa ni mapema sana.
Sasa hivi mapema sana kwa sababu kwanza timu hata hazijafanya usajili wa bado hawajatambulisha wachezaji wote na nini. Kwa hiyo unaweza ukasema Simba hapa kumbe mwisho wa siku wanafanya usajili ambao haueleweki eleweki au kumbe baadaye au Young Africans, lakini nadhani baada ya mashindano ya ngao kumalizika ndo naweza nikasema nani anaweza kwenda kubeba taji kwa msimu unaofuata baada ya kutazama mashindano yale ya ngao ya jamii yakimalizika au kwenye yale matamasha yao baada ya tamasha la Simba Day, lakini pia siku ya wananchi yakionekana yale kuanzia hapo tunaweza kutoa tathmini ya nani anaweza kwenda kushika nafasi ya kwanza, nani nafasi ya pili na nani anaweza kuwa nafasi ya tatu.
Ya ngao ya jamii. Hapo tunaweza kutoa tathmini. Bana Ngereza, kwa leo shukrani sana.
Kwa asante sana.